Nyinyi Wakristiano wa AIPCA, kujeni hapa. Kujeni tuongee. Ile siku nilikuja kwa kanisa ya AIPCA Nyaga, nilikuwa nimealikwa na bishop. Nikuje nimsaidie na tuungane na nyinyi tumchangie pesa ya kujenga, sio kujenga, kununua gari yake. Yes. Na nikakuja, and by the way nilikuwa nimeenda safari. I was in Zimbabwe. Nikakumbuka niko na harambee, nikachukua ndege the nearest flight nikafika huku Nairobi 4 am. No, 2 am. By the time I settled to sleep it was about 3:30. Nikalala only 2 hours, nikaamka niende kanisa ni support bishop rafiki yangu. I had only 100,000 na nilikuwa na kanisa mbili za kuenda harambee. Nikaenda Nyaga AIPCA, nikapata bishop akanichukua hapo nje, tukaingia naye kanisa. After about 30 minutes akanipatia microphone, nimpatie pesa, anipatie ruhusa niende kwa hiyo kanisa ingine. Nyinyi Wakristiano wa AIPCA Nyaga, kujeni hapa. Mnaona vile mmeniweka kwa mashida. Wakati nilipatiwa microphone kupatiana pesa, niliwauliza. Nikawaambia mimi ni wa one term. Na nikawaambia watu wa one term hawakuangi na pesa nyingi. Mimi nilikuwa na 50,000 peke yake. Nikawaambia hiyo ingine 50,000 naenda kanisa hiyo ingine nilikuwa nimeitwa huko Ikinu. Na nikawaambia nasikia watu wa two term wanakuja na wanakuja na helikopta na mapesa nyingi sana. Na nikawaambia pesa ikikuja mchukue, lakini mkumbuke hiyo ni ile tu pesa yenyu mnatolewa kwa payslip yenyu, ni pesa yenyu mnatolewa kwa maneno yenyu ya biashara ya tax. Kwa hivyo hiyo pesa ikiletwa mchukue. Na nikaangalia bishop nikasema, bishop, hiyo pesa ikiletwa mwenyewe chukueni, lakini mjue mimi ni wa one term. Nikawauliza kwa heshima, nyinyi mko wapi ama niko peke yangu kwa one term? Mkasimama nyinyi wote mkaniambia sisi ni one term na mkanifanya hivi. Na ninakumbuka vizuri sana niliwauliza vizuri tena, nyinyi mko wapi? Mkaniambia one term. Kumbe watu wa two term walikuwa wanaangalia kwa mitandao. Uwi, wacha wajichoche. Wakasema kwa sababu Wamuchomba ameenda kwa hiyo kanisa na amesema yeye ni one term, na watu wote wa kanisa wamesema pia wao wako one term, hawatakuja kwa harambee. Sasa mimi hata sikuwa najua, mimi nikapeana pesa na nikatoka na nikaenda shughuli zingine. Mimi tu juzi tu bishop ameenda kwa harusi, amesema ati mimi nilitukanana, nilifukuza wageni wake, hakuletewa ile pesa alifaa aletewe, na mimi ni mbaya nilitukana. Sasa washirika wangu nawauliza, mimi sikuwa najua ninakasirisha mtu. Yaani kusema one term ni kukasirisha mtu. Kusema one term ni kufukuza mtu asikuje kwa sherehe. Kama unataka kusaidia mtu, si unaenda tu, hata kama kuna wengine wanasema one term, ukuje na wewe useme yako ya two term. Mbona walikataa kuja? Na mbona bishop ananiwekelea sasa ati nilitukana na jamani, na sikukutana kutukana? Ama nyinyi ambao mlikuwa kwa hiyo kanisa mlisikia nimetukana? Yaani kusema one term ni kutukana mtu. Na si kutaja jina ya mtu. Haki nyinyi watu. Sasa itabidi munisaidie sababu bishop amesema sitakula giathi, yani sakramenti. Sitaenda kwa kanisa ya AIPCA pahali ako na ushirika, na nikionekana nisipatiwe microphone kanisani kwa sababu ninatukanana. Sasa nitaenda wapi? Nitakaa wapi? Nitasoma kanisa gani na mimi ni wa ED? Nyinyi wa Kristiano ninyi mnaona vile mnaoneka kwa tabu nyinyi. Na ni nyinyi mlisema one term. Na hata mimi nilisema one term. Sasa nataka kutubu. Nitaenda wapi na bishop amesema nisiende kwa kanisa? Nitaenda kutubu kwa nani? Lakini hata ikifanyikana hivyo mimi siwezi badilisha. Mimi ni one term. Kwani iko nini?